Haraka haraka wanajaribu kwenda Mwadui. Mpira mrefu anaingia ndani hatari. Peleka bao! Bao maridadi kabisa. Bao maridadi kabisa wanapata Mwadui FC kupitia kwa Evagistus Mjiwahiki. Mjiwahiki anaandika bao la kwanza.
Ilikuwa ni counter attack ambayo ilipigwa kwenda kwenye lango la Mtibwa, lakini goalkeeper huyu
Kihimbwa, Kihimbwa, Kihimbwa Salom cheza, ananyanyua mpira bado anapita sasa. Isa Rashid Baba Ubaya anagonga kule hatari. Kona.
Yani cross ambayo imepigwa haikuwa cross pass. Ingekuwa cross pass ingekuwa na madhara zaidi.
Ni nini? Ni goli. Ni goli. Ya, kulikuwa kuna ile hali ya kuchanganya changanya kidogo. Ni goli. Mtibwa anasawazisha. Mtibwa anasawazisha na kulikuwa pia kuna maelewano ambayo yameonekana kuwa sio mazuri baina ya mwamuzi na mshika kibendera.
Yaani kweli hakuonyesha ile mapema.
Naam. Mtibwa anasawazisha. Mtibwa anasawazisha, mabao ni 1-1. Miraji Othman gonga la jaza kule anachezwa. Jean Marin anaingia vizuri, hatari kwa kipa Tinoko anacheza ule mpira. Kwa ni mkwaju ule ulipigwa ndani ya 18. Goalkeeper Benedict Tinoko akacheza ule mpira. Revocatus Richard Awadhi Juma nahodha mchezaji kiongozi kwa upande wa timu ya Mwadui, na mpira unakwenda nje na kweli goal kick. Miraji Othman, goalkeeper Tinoko anagonga, anacheza, anajaza tena mpira kule, goal kick. Goal kick.
Ya mpigaji hakuwa ametulia kwa sababu goalkeeper wa Mtibwa Sugar Benedict Tinoko alikuwa chini. Ni kiasi cha kutulia na kuweka mpira nyavuni.
Awesu Ali Awesu anapita, kijana maridadi kabisa, kiungo mchezeshaji wa timu ya Mwadui. Awesu Pononga, Pojo Nonga, David Charles Luembe, David Charles anamimina kwenda juu, hatari, lakini goalkeeper Tinoko anacheza ule mpira. Awesu Ali Awesu, haya Chanongo, Haruna Uthman Chanongo, Kataa Idi Mobi Mfaume, Awesu Ali Awesu, Awesu, Awesu Ali Awesu anapita, atolewa mpira nje, utarushwa kuelekeza lango la timu ya Mtibwa. Richard Miraji Othman ajaza mpira mrefu hatari, wanapoteza nafasi Mwadui, peleka tena la gol! Bao la pili, bao la pili. Mwadui anaandika bao la pili mara hii kupitia kwa Miraji Othman.
Ya ni makosa yale yale ambayo nimeyasema hapo awali. Hawa mabeki wa Mtibwa Sugar ile mipira ya juu wanakuwa wavivu kucheza ule kurukia ule mpira. Tunasema mpira wa kwanza first ball, lakini hawakufanya hivyo na mpira ukamkuta Paul Nonga ambaye aliupiga kaukosa, lakini akaja akamalizia mchezaji mwingine na nafikiri ni Miraji yule pale. Kwa hiyo ni makosa hayo ya mabeki kuto kucheza mpira ule wa kwanza.
Kona juu juu, dondosha tena kule hatari, gol! Bao la tatu, bao la tatu, Mwadui wanaandika bao la tatu. Yule yule aliyepachika bao la kwanza anarejea tena kupigilia msumari mwingine wa maumivu kwa mabingwa wa zamani wa Tanzania bara wa mwaka 1999 na mwaka 2000 Mtibwa Sugar. Jahazi lao linaelekea kuzama hapa Katika uwanja wa Mwadui, Mwadui Complex, kaskazini mashariki mwa mkoa wa Shinyanga.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.